Ukuta kwa tofali, ukuta ambao umekuwa imara kweli kweli, ukuta wa kisasa ambao unaweza ukawa bora kati ya viwanja bora vya Tanzania. Kwa hiyo tumeona tu kwamba hakuna sababu ule uzio uliokuwa bati ulikuwa si usalama sana kwa watazamaji, na hivi sasa tumeweka kuta ambazo ziko uko imara sana. Kwa hiyo tumeomba bodi ya ligi na shirikisho la soka la Tanzania, na wamekagua, wamelizia, wamekubali kwamba uwanja ni bora na unafaa kutumika michezo ya ligi ya NBC.
Mmezingatia suala la mashabiki?
Kila kitu kiko sawa, Jane John, kila kitu kiko sawa. Ndio maana bodi ya ligi na TFF wako makini, na tayari wengine wameshafika kwenye mashamba ya miwa kuhakikisha maandalizi yanafanyika kwa ajili ya mchezo wetu ambao tunaucheza mwishoni mwa juma.
Uwanja unachukua watu wangapi?
Sina kumbukumbu sana mainjinia, lakini naamini utatosheleza kuanga kwa mashabiki ambao watakuja kuweza kuona mchezo wetu.
Najua Simba ina mashabiki wengi, Kifaru, hamuoni kwamba mnawanyima haki wengine ambao itaka kuangalia?
Jane John, unatosheleza. Sisi kwa uwezo wetu tumetengeneza uwanja wetu kwa ajili ya ligi. Sasa tukacheze wapi, Jane John? Na huku ndiko nyumbani, Jane John, na huku sisi wenyewe tumejikwamua kutengeneza uwanja wetu. Sasa watatupeleka wapi? Sisi nyumbani ni Manungu.
Kifaru, kuweka mchezo huko mnahitaji ushindi, kwamba sehemu nyingine ambazo mlikuwa mnatumia uwanja wa Uhuru ama uwanja wa Taifa hamuwezi kushinda.
Tulikosa hamasa mashabiki wetu, Jane John. Tuna mashabiki wengi ndani ya mashamba yetu ya miwa, wao wanatuunga mkono. Ukitupeleka sehemu nyingine, Jane John, na kuwa peke yangu kwenye bench, kwenye sehemu ya utazamaji, nakosa ile hamasa kubwa. Kwa kurejesha ligi nyumbani, hamasa kubwa ipo.
Kwa hiyo ushindi upo ama ndi mbwembwe tu za kuelekea Kifaru?
Jane John, nikuambie jambo moja, Simba ameshalaluliwa mguu mmoja kule, Simba anachechemea. Kazi iliyopo Jane John, rahisi kwangu Jane kumalizia mguu wa pili, kuita ambulensi 30 zije ziwachukue hawa kuwarudisha kwa ajili ya matibabu.
Mbona unajinadi namna hiyo Kifaru? Nini jeuri ya haya yote?
Tunakuambia mimi mkongwe bwana, najua hata atoke mtu dada. Nikwambie nini Jane John,
Nini ujumbe wako sasa kwa mashabiki wa soka ambao watakuja kuishuhudia timu ya Simba huko Manungu Turiani?
mimi kwanza niwaalike mashabiki wote nchini kuja kwenye mashamba ya miwa, watapata faraja, pamoja na kwamba wataangalia mpira, lakini wataangalia mashamba ya miwa, moja ya sehemu ambayo imetulia kweli kweli.
Naam, huyo ni Tobias Kifaru Ligana Mbiki akizungumza nami kuhusiana na mchezo wao wa ligi kuu ya NBC kutumia uwanja wa Manungu Turiani dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikapata nafasi ya kuzungumza na Ahmed Ali, ni msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye amesema taarifa wamepata ya kwamba mchezo wao utachezwa kule Manungu Turiani na wapo sawa kucheza popote pale hata kama ni mawinguni.
Yes, taarifa tumezipata za mchezo kwenda Manungu. Hatuna wasiwasi kama bodi ya ligi na TFF wamejiridhisha kwamba uwanja wa Manungu unakidhi, basi sisi hatuna namna zaidi ya kuenda kucheza uwanja huo. Japo ni surprise, hatukutarajia kwa sababu ni zaidi ya miaka 20 na Simba ama timu kubwa hazijawahi kwenda Manungu, lakini ndio mabadiliko hayo. Kama bodi ya ligi wamejiridhisha pasina shaka kwamba uwanja unafaa kwa Simba kwenda kucheza, basi tutaenda kucheza.
Na kama walivyozungumza, ndani ya zaidi ya miaka 20 timu kubwa hazijawahi kuchezea uwanja wa Manungu. Pengine mmejiuliza swali ni kwa nini sasa hivi?
Sijajua ni kwa nini, nadhani bodi watakuwa na majibu kamili, lakini mwisho wa siku moja kati ya maoni ambayo yalikuwepo ni kwamba ifike mahala kila mtu atumie uwanja wake wa nyumbani kama unakidhi, kwa sababu kuna timu zinakosa haki hiyo ya kutumia uwanja wake wa nyumbani. Inawezekana imetumika hoja hiyo, lakini yote kwa yote sisi tunaomba salama, kwa sababu mara ya mwisho uwanja ulionekana kuwa mdogo kutokana na wingi wa mashabiki wa timu kubwa.
Sasa inawezekana kuna namna ambavyo bodi ya ligi wamejiridhisha na kuna utaratibu ambao wameutengeneza. Sisi hatujali sana, ili mradi tu sehemu ya kuchezea iwe nzuri, tuko tayari kucheza.
Pengine sasa baada ya kufungwa kule Mbeya, mnadhani mnaingia na mbinu gani kuelekea kule Manungu Turiani?
Mbinu zetu ni zile zile tu za kikubwa, mbinu zetu ni zile za kushindana. Yes, ni kweli walituweza Mbeya City, waliweza kuishi kwenye falsafa zao na waliweza kudumu kwenye mbinu zao, ndizo ambazo zikawapa ushindi. Kwa hiyo kama Simba tunajifunza kutokana na makosa na tuko tayari kwa ajili ya mchezo ujao, na tunaamini hatuwezi kurudia makosa kwenye mchezo huo.
Hamjaogopa kupelekwa Manungu?
Hatujaogopa. Timu kubwa kama Simba, hata ukisema tukacheze mawinguni, tuko tayari kwenda. Yaani hakuna namna tukaogopa Manungu kwa sababu ni Manungu, kwa sababu ni porini, kwa sababu kuna mashamba ya miwa. Sisi popote kambi na popote tunacheza mpira mzuri.
Popote kambi na popote wanacheza mpira mzuri. Ni msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali.